Sasa Sports.
Naam, mimi ni Dickson Ambani kutoka Sasa TV na tumefika hapa maeneo ya Mwenge Vinyago. Tumekuja kuongea na mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa Dodoma Jiji, lakini pia kwa namna ambavyo mechi zinatokea na wanapata matokeo mazuri. Ni unbeaten ya mechi 47, wanaenda kutafuta mechi ya 48 na tupo na mashabiki hapa, tutaenda kuongea nao kuelekea mchezo huo na nini wanatarajia, sawa, kuelekea michezo hiyo kwa sababu wanafanya vizuri sana. Bro, kwema kwanza?
Kwema kaka.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona mshabiki wa Yanga alafu umetia kitu chekundu?
Hamna, hii miguo tu hii tunaokota okota tunapewa humo, ili guo tu ile.
Okay, sawa. Tuanzie kwenye mechi hizi za unbeaten ambazo mna mechi 47 mjafungwa. Mnafanya vizuri sana. Ni nini ambacho mnakitegemea kuelekea michezo ambayo inayoendelea?
Kitu cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu iko vizuri na tumesimama vizuri, hasa hasa uongozi uliokuwepo madarakani unajua nini wanayanga wanataka na unajua niwafanyie nini wanayanga. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni mshikamano uliokuwepo ndani ya uongozi, nje ya uongozi.
Wewe tutegemee mechi ngapi sasa ambazo Yanga atazifikisha? Yaani tuseme zile unbeaten zile zitafika ngapi? Kwa sababu sasa hivi ziko 47.
Hapa kaka sio kutegemea, hapa ni mwendo mdundo mpaka tunamaliza ligi, hakuna kupoteza mchezo hata mmoja. Tunategemea sisi kila atakayekuja mbele yetu ni kuchinja tu.
Yote atakayekuja mbele yenu nyinyi mnachinja.
Ni kuchinja tu, kama vile mnyama wa sadaka. Nyama ya sadaka ni kutoa sadaka tu.
Okay, tuanzie sasa kwenye mechi ya leo. Mnacheza dhidi ya Dodoma Jiji, mko ugenini kule Dodoma. Na namna ambavyo mechi za ugenini za hususan za hapa ndani kwenye ligi kuu mnakuwa mfanye vizuri. Mkiangalia kuna mechi ambayo mmeshinda goli 1-1, tukianzia ya Geita, tukitoka Geita tukienda ya Coastal Union, hivyo hivyo mlifanya. Nini sasa tutegemee kwenye mechi ya leo dhidi ya Dodoma Jiji?
Unajua, cha kwanza kila mechi ina maandalizi yake na kila mechi ina mambo yake. Sisi tukicheza mikoani au tukitoka nje ya Dar es Salaam ndio tunakuwa mbogo, tunakuwa wabaya zaidi. Kwa Dodoma Jiji leo ategemee atachinjwa si chini ya tatu. Chini ya tatu, yani ategemee goli tatu za wazi zipo.
Goli tatu za wazi zipo.
Hizo hazina mjadala.
Na tutegemee sasa wafungaji labda ni wakina nani, kwa sababu kuna wachezaji ambao wanakosekana kuanzia kwa Faridi Musa, Bernard Morrison, Aziz Ki wanakosekana kwenye mchezo wa leo. So tutegemee nini kwa wachezaji ambao wataweza kufanya vizuri? Kwa wewe ambao unawaamini wachezaji wa Yanga, ni wachezaji gani ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo?
Nadhani wewe mwenyewe uliona mechi iliyoisha juzi. Beki kaenda kufunga. Mtu ambaye hakutegemea kama anaweza kashinda kwa funga kwa akapata goli kwa mechi ile. Kwa hiyo sisi pale hatutegemei mtu kuwa fulani asipokuwepo hamna matokeo, fulani asipokuwepo timu haitembei. Hapana. Sisi kila yoyote tutakayemweka pale timu inatembea na tunapata matokeo, na yoyote yule anashinda. Hatujaweka kusema labda fulani ndiye atakuwa anashinda. Yoyote yule anashinda, atakayepata nafasi anaua. Yoyote yule atakayepewa nafasi siku ya leo anaua kama kawaida. Hatutegemei kama wenzetu walivyokuwa wanamtegemea mtu mmoja, sio anaita chama, sijui Chama cha Mapinduzi, sijui kisipokuwepo chama hamna kitu. Sisi hatutegemei chama bwana, sisi tunategemea wananchi bwana. Yoyote atakayekuwepo anawakilisha wananchi, wanafurahia.
Watumie salamu sasa wachezaji wa Yanga kuelekea, mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya Dodoma Jiji.
Mimi nawaambia, tunawahamasisha na Yanga tuwe na ushikamano, tukae kwenye TV tuangalie. Kwa wale waliobahatisha kwenda Dodoma, tunawaombea na sisi wajitokeze kwa wingi, waende wakaangalie, waipe support timu yetu. Timu yetu inafanya vizuri, na tuliobaki majumbani tujae kwenye TV tuishangilie timu yetu tupate ushindi.
Shukrani sana.
Asante kaka.
Vizuri.
Mimi nipo vizuri.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Umetingisha uzi wako hapo.
Yaani hii special kwa ajili ya leo yani.
Kwa ajili ya leo.
Kwa ajili ya leo special.
Basi sawa, tuanzie kwenye mchezo ambao ulipita kabla ya tuje kwenye mchezo wa Dodoma Jiji. Mayele aliweka hat-trick dhidi ya Singida Big Star, mkaambiwa ile ni tawi lenu, lakini tukaona Boko naye akafanya kama kulipiza fulani hivi, naye akaweka hat-trick kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Leo tutegemee nini leo kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji?
Kwanza moja ni kwamba kitu kimoja, Mayele hamna mtu kufanana naye siku zote za Mungu. Yaani juzi huyu John Bocco alibahatisha tu, lakini Mayele advantage ambayo anazipata anazitumia kama fighter. Fighter kweli kweli. Mchezaji wa Simba huyo hapa mimi sijamuona kama nini alichokifanya juzi, bado mdondo mdondo tu. Mdondo mdondo, lakini Mayele fight yake sio poa kwa sababu ni mtu ambaye kusafa na kutumia nafasi zake ambazo anazipata kuziscore. Ile juzi goli tatu ambayo alipata Mayele, ile ilikuwa special kwa ajili ya mtoto wake. Kama unakumbuka goli la kwanza aliingia na advantage ya kulea.
Ya kulea. Advantage ya pili akaja na advantage ya pili akaja kama kawaida yake ya kutetema. Na advantage ya tatu kama ya pili ya kutetema. Kwa hiyo unasema kwamba leo hii nakwambia leo Dodoma Jiji ingawa amehamisha mechi kupeleka Singida, lakini leo ndio kiama chao. So chini ya goli 3 na kuendelea.
Mtu anapigwa leo goli 3 na kuendelea.
Piga goli 3 na kuendelea. Yaani hiyo 100% kuanzia goli 3 na kuendelea.
Sawa, lakini kwenye trendi ya Mayele hajafanya vizuri kwenye mechi 5 zilizopita kabla hajakutana na Singida Big Star ndo akafanya vile alivyofanya. Na vipi hususan kwenye hizi mechi za mikoani huwa hafanyi vizuri, labda hizi ambazo zinakuwa yuko nyumbani hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutegemee makubwa ama kuna ile trendi ya kutokufunga mkoani itaendelea?
Of course kwamba mpira unabadilika hasa kwenye viwanja vya nje. Hapa Dar es Salaam ni viwanja ambao wachezaji wote wamezoea, hasa kama wachezaji wa Yanga, Simba na timu zingine. Uwanja umeuzoea, lakini sasa ukienda mikoani kule kuna vitu vingi ambavyo vinawakosi sana, kama uwanja pia inakuwa vibovu, viwanja vibovu na mazingira tu kifupi yanakuwa mabovu. Ndio maana Mayele anapoenda mikoani inakuwa ngumu kuscore, lakini leo 100% jinsi walivyokuwa na shamla shamla na mwamko wa hali ya juu, leo lazima Mayele ateteme.
Leo Mayele lazima ateteme, lakini ana magoli sasa hivi magoli 6 na anayeongoza na magoli 7. Na vipi kuhusiana na kile kiatu kile cha mfungaji bora wa ligi kuu?
Na mimi kama msemaji wa Yanga tawi la Mwenge nasema kwamba namwombea Mungu Mayele msimu huu kiatu achukue, yani achukue kweli kweli, yani kiatu achukue Mayele. Yani apambane kila liwezekanalo, yani kiatu achukue. Yeye mwaka jana wametumia ufigisu wa hali ya juu tu kumzulumu magoli, au siwe, akanyimwa kiatu. Lakini msimu huu nakwambia jinsi alivyowasha moto mechi iliyopita na mechi atakavyowasha moto, mapema shughuli inaisha.
Sawa sawa, lakini kama wewe mshabiki kindakindaki kabisa wa Yanga, lakini kama mwanachama, kwa namna Nabi ambavyo anafanya rotation kwenye kikosi chake, leo anamuingiza mchezaji huyu, kesho anaingiza mchezaji huyu, wewe kwa wewe unavyoona, kuna namna yoyote ile anaona kama yani kuna ushindi fulani hivi unacheleweshwa ili kushinda au ili kuyapa gap sana wapinzani wenu?
Na ndio maana akamwita Profesa Nabi, kwa sababu Profesa Nabi ni mtu ambaye hajiamini, huwa ana kikosi chake kinabadilika kila jinsi anavyoenda. Ukiangalia mechi iliyopita kuna watu ambao tulikuwa tunatarajia kwamba atacheza na tulitarajia watu wengine watacheza, lakini wamekuja kucheza watu ambao tofauti kabisa. Na ndio maana akaitwa Profesa Nabi. Yeye huwa siku zote za Mungu anabadilika kama kinyonga. Uwezo ukapiga mahesabu kwamba huyu hapa atacheza, kumbe mwenzako ashabadilika, anamweka mwingine. Kwamba yule kocha hamna ambaye atafanana naye hapa Tanzania kwa ligi hii hapa, mtu hatari sana. Sisi na Yanga tunamkubali, lakini kuna baadhi ya watu wanafika hatua wanataka kumpondea, lakini Yanga kama Yanga tupo serious na kocha wetu, tunafanya kila mipango abaki Tanzania, aongoze ligi ya Tanzania, tuchukue vikombe zaidi yani.
Kwa ina maana na msimu huu tutegemee vikombe vitatu ndani.
Yaani msimu kama kawaida yetu. Kama kawaida muda kikombe wote tukitema vikombe vyote, kwanza timu zenyewe hamna kupambana sisi. Timu zote laini yani. Zote timu laini. Lakini Yanga kama kia anayekuja anabutulika na kaa pembeni. Kia anayekuja anabutulika na kaa pembeni. Vikombe vitatu msimu huu, yani special kwa ajili yake. Tunachukua kwanza mpaka sema cha leo ya 47. Tuna kibanda umiza changu hapa kinaitwa okotokota.com. Saa 1 ukiwa na mechi watu wanajaa, kila ikishafika dakika ambayo wana Yanga wote wanasimama uwanjani kupiga makofi, na sisi tunasimama tunapiga makofi. Leo mechi 47. Tunasimama na sisi huko mtaani tunampiga makofi Profesa Nabi.
Kwa hiyo na leo tutegemee tena unbeaten nyingine inaendelea.
Kama kawaida yetu, unbeaten kama kawaida yetu. Hamna mtu kumfunga Yanga, hamna mtu ambaye kumfunga. Siku zote za Mungu tunasema Yanga ile Yanga kubwa. Tanzania hamna timu ambayo inafanana na Yanga sasa hivi. So Yanga, yani so Simba, so Azam, so nani, Yanga timu kubwa sasa hivi. Kila anayekuja anakaa anasubiri pembeni, mnemtajia huyu hapa atamzuia Yanga, anakula nyingi anakaa pembeni.
Sawa, peleka salamu basi kwa mashabiki wa Yanga ambao wako sehemu tofauti tofauti kuelekea mchezo huu wa leo dhidi ya Dodoma Jiji.
Najua kwamba tupo wengi ambao hatujaungana timu kule mikoani, lakini ambao wako jirani na Singida basi wachukue nafasi hii waende pale uwanjani wakaisapoti Yanga, wajae sana uwanjani, wajae kweli uwanjani, waisapoti Yanga tena waishangilie kwa nguvu zote, tuchukue pointi zetu tatu muhimu, tuziweke pale, tuzidi kuongoza ligi yani.
Shukran sana.
Shukuru sana.
Sawa, naungana pia na mweka hazina wa tawi la Mwenge hapa la Yanga, ambapo leo tumefika hapa kwenye tawi la Mwenge ambapo liko maeneo ya Vinyago hapa, na tumekuja kuongea nao kuelekea mchezo wa Dodoma Jiji ambao unafanyika kule Dodoma, lakini umehamishwa na kupelekwa kule Singida katika uwanja wa Liti. Na naungana naye hapa kuelezea maandalizi ya wao mashabiki, lakini pia kama wanachama wa klabu ya Yanga wao wamejiandaa vipi kuelekea katika mchezo huu kuchukua unbeaten ya 47 ama leo unbeaten inaenda kuisha. Naungana naye hapa. Kwema kwanza bro.
Kwema kabisa, mambo ni aje?
Safi, heshima yako.
Asante sana, nashukuru.
Yanga anaenda kutafuta unbeaten ya 47, nyie 48 mnaenda kutafuta. Kwa Kwa nyinyi hapo nyinyi mmejipangaje ama kuna lolote linaweza kutokea kwa sababu mnakuwa hamna trendi nzuri sana kwenye michezo ya mikoani?
Sisi kwa kawaida ni kwamba katika timu ambazo kwenye ligi tuna ambao hatujachukua pointi kwake ni Ihefu na Singida basi. Juzi tumechukua kwa Singida. Kwa hapa tunasubiri Ihefu aje naye tumpige. Kwa hiyo sisi timu zote hizo hakuna timu ya kutufunga. Kwa hiyo maana tutakuwa na binti ni endelevu mpaka ligi inaisha.
Kwa hiyo tutegemee leo Dodoma nakufa goli ngapi ama hii game ya leo itaisha sare?
Dodoma tunampiga leo kama goli 4 hivi na Clement Mzize lazima afunge goli tena leo.
Sawa, tuanzie kwa hapo Clement Mzize. Amekuwa na mwendelezo mzuri sana kuanzia game yake ya kwanza alipoingia katika kikosi cha Yanga, lakini pia alipofanya makubwa kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Nini tutegemee ama nini ambacho unakiona kwa Nabi kuelekea kwenye mchezo huu na Clement Mzize?
Unajua uzuri wa Nabi ni kwamba sisi Yanga tuna kikosi kipana. Na ndio maana tunashangaa kumuona Clement yuko pale, na sasa sio Clement, kuna kina mwingine pale ambaye atakuja muda si mrefu sana. Unajua Nabi ana kikosi kipana. Kwa hata fulani akiwa hayupo, akija mwingine maana atapiga mpira mkubwa sana. Kwa hiyo naamini kwamba Yanga hata nani akiwa hayupo, akiingia mwingine ushindi uko pale pale.
Okay, na ushindi uko pale pale. Lakini kumekuwa sasa hivi mnashika nafasi ya tatu katika ligi kuu ya NBC Premier League ambapo anaongoza Azamu, anafuatiwa na Simba, lakini klabu ya Yanga ndio inashika pale nafasi ya tatu. Kuna hamna pressure yote kuelekea mchezo huu na namna ambavyo msimamo ulivyo kwenu nyie?
Hatuna pressure. Hawa wanashika uongozi kwa madakika na masaa tu. Ikifika leo saa 11 saa 12 tunarudi pale pale juu. Sisi tuna pointi 26, tuna mechi mbili mkononi. Kwa hiyo maana hao Azam wako pale mbele, baada ya mechi leo tunarudi kwenye sehemu yetu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kabisa, kwa sababu tuna mechi mkononi, mechi mbili ambazo tukipiga hizo tunarudi pale juu kileleni, hatuna wasiwasi.
Lakini wanasemaga viporo vinachacha.
Sawa vina chache lakini sio kwa Yanga. Kwa wananchi.
Kwa nataka kuniambia kwamba viporo vya wananchi vya kwa vichache, vya kwa vinapashwa vizuri afu vinalika.
Havina wasiwasi na sisi, hatuna wasiwasi kabisa na viporo. Kwa hiyo leo tunachukua usukani leo na mechi nyingine tunakuwa na pointi nyingi zaidi. Kwa hiyo leo tunamshusha Azam.
Sawa, lakini kwenye mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji ni mchezaji gani ambaye unampa nafasi sana kufanya vizuri katika mchezo wa leo, ama unampa nafasi sana wachezaji wangapi ambao wanaweza kufanya vizuri katika mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji?
Timu ya Yanga wote ni wazuri, ila tu pale mbele ambaye atafunga goli leo, Mayele atafunga goli pale leo, na Clement ataingia atafunga pale goli leo, na huenda kaa midfield yote pale au beki akaenda akafunga goli. Kwa hiyo timu yote ya Yanga pale wako wazuri tu. Kwa mimi timu yangu tunawaamini na wako vizuri kabisa.
Kwa hiyo ina maana unataka kusema kwamba Yanga haijalishi watamkosa mchezaji gani, lazima watafanya vizuri kwa wachezaji ambao wapo.
Ndio maana tukasema Yanga ina kikosi kipana, no matter nani yupo nani hayupo. Nafikiri umeona kwa mechi ya Yanga na Kagera. Tumepiga pale bao bila Mayele kuwepo na wengine kuwepo. Kwa hiyo Yanga hata kija timu gani yoyote tu, Yanga wana kikosi kipana sana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kabisa.
Sawa, lakini kuna namna ambavyo klabu haifanyi vizuri, kuna mashabiki huwa wanaibuka na kuanza kukebei uongozi, kukebei wachezaji pamoja na makocha. Wewe kama kiongozi sawa wa tawi la Mwenge hapa, ni unawapa neno gani kuelekea mchezo huu endapo matokeo yote yakitokea? Kwa sababu katika mchezo kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna draw na kuna kushinda. Nini neno lako kuelekea mchezo huu kwa mashabiki wa Yanga?
Tumesema kwamba washabiki wa kwanza matokeo yakubaliane nayo, na anapokuja wasiwe na pressure. Wapunguze pressure, na kama wanatoa maoni kwa wachezaji na uongozi, watoe maoni katika lugha ambayo kidogo inaeleweka ya kiuchezaji. Kwa hiyo wasi panic. Lakini imani kwa mwaka huu Yanga ni habari nyingine.
Yanga ni habari nyingine.
Yeah.
Tuma salamu basi kwa mashabiki ambao wako nyumbani watakao nani uangalia mchezo huu, lakini pia kwa wale ambao wako pale Singida ambao wanaofuatilia mchezo huu kwenye live kabisa pale kwenye uwanja wa Liti.
Tunaambia wale ambao kwa Liti pale Singida waende uwanjani kwa wingi, wale wengine ambao kwa nyumbani angalia kwenye TV vizuri kabisa, na nawaambia wachezaji wanachama wote wa Yanga tawi la Mwenge waje waendelee kujiunga na Yanga kwa kupata kadi zao mpya za kisasa kabisa. Kwa hiyo tunaambia watu wote ambao karibu maeneo ya Mwenge, Ubungo, Mikocheni, Msasani, wapi, waje wajiunge na tawi la Mwenge. Hapo ni tawi ambalo linachukua sehemu kubwa ya maeneo ya Mwenge na vitongoji vyake. Kwa hiyo karibuni katika tawi la Mwenge ili muweze kuwa wanachama wa Yanga kupitia tawi la Mwenge.
Shukrani sana.
Asante sana, shukrani.
Sasa Sports.